Hello, habari yako rafiki yangu. Leo tunaenda kujadili kitu cha muhimu na kitu cha mwanzo kabisa mwanafunzi aliyechaguliwa chuo atakwenda kukumbana nacho, na ndio hii tumeita mshtuko wa mwanzo wa kwanza kabisa wa maisha ya chuo, hususan cha afya. Karibu sana kwenye AFYAColleges Podcast, wakati ambapo tunakuletea mazungumzo ya kweli kuhusu safari ya masomo ya kozi za afya. Mimi ni Dr. Adinan, na leo tunaanza safari yetu na mada nyeti sana, mshtuko wa mwanzo wa maisha ya chuo cha afya. Nini utegemee kukumbana nacho na nini ufanye ili kuweza kufanikisha ndoto zako? Hebu fikiria, umemaliza kidato cha 4 au cha 6. Umechaguliwa kujiunga na chuo cha afya, labda clinical medicine au doctor of medicine au nursing au pharmacy na kozi zingine kama hizo. Familia yako imefurahi, marafiki wakakutakia heri, lakini siku ya kwanza unafika chuoni unakutana na mazingira mapya kabisa. Hujui mtu, kama umeenda na rafiki yako ni bahati. Huelewi ratiba, na mara moja unakutana na syllabus ndefu ambayo ina masomo mazito kama vile anatomy, biochemistry, physiology. Ghafla unajiuliza, je, nitaweza kuyamudu haya masomo kweli? Hii ni changamoto ambayo kila mwanafunzi mpya wa afya hupitia. Kuna mshtuko wa kimasomo, maana masomo ni mazito kuliko ulivyowahi kusoma. Kuna mshtuko wa kijamii pia, maana unaishi na watu wapya kutoka mikoa tofauti, waliolelewa katika mazingira tofauti, kila mmoja na tamaduni zake na tabia zake. Na hii hususan kwa wale ambao watakaa hostels. Na pia kuna mshtuko wa kihisia. Utapata pressure. Je, utafaulu? Je, familia yako utaweza kuiwakilisha vizuri? Je, utafikia ndoto zako? Haya ndo maswali ambayo unatakiwa uendelee kujiuliza, lakini hata kabla hujajiuliza yenyewe yatakuwa yameshaanza kutokea katika fikra zako. Sasa nikushauri kitu kimoja cha muhimu. Kumbuka kila kitu kina mwanzo, na pia hujaja hapa peke yako. Hii safari ni ya pamoja. Kwanza unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha umeanza kujijengea mfumo wako wa kupata huduma mbalimbali, ikiwemo kuanza kutengeneza marafiki, kufahamu walimu na kazi zao, na pia kuanza kujitengenezea magrupu ya discussion. Lakini cha muhimu kabisa ni wewe kujifunza jinsi ya kuweza kudhibiti msongo wa mawazo, kwa maana kwamba uweze kufanya mazoezi. Kupumzika ni kitu cha muhimu sana, lakini cha msingi kuliko vyote, huwa na washauri wanafunzi, ni kuwa wepesi kuomba ushauri. Tafuta mtu ambaye unamwamini, inaweza ikawa ni mwenzako au mwalimu, uwe unaomba ushauri kutoka kwake. Usiogope kama mwanzo huu ni mgumu, na hii ndo dalili ya kwamba sasa unakuwa umeingia katika familia ya wakubwa, na kwamba kila changamoto ni hatua ya kukuweka wewe karibu kufikia taaluma yako na kuwa na heshima kubwa. Tuhitimishe. Ukiwa kama mwanafunzi mpya, kumbuka kwamba mshtuko au changamoto ni za kawaida. Usikate tamaa. Huu ni mwanzo wa safari yako ya kuwa mtaalamu bora wa afya, daktari bora, muuguzi bora au mtaalamu wa afya anayebadilisha maisha ya watu. Katika podcast inayofuata tutazungumzia namna ya kuweza kupambana na msongo wa mawazo, kupambana na masomo magumu ya science. Kwa hiyo usikose. Mimi ni Dr. Adinan, nimekuwa mkufunzi kwenye vyuo vya afya na mshauri wa wanafunzi kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa na afya bora huku ukipanga kuwa mtaalamu bora wa afya.